Hi there. Hope you're all doing good. This is Nancy. Hope you had a good Friday. It's Friday as most of you say. Mko salama? Leo nataka tuongelele watoto sababu watoto ni kitu muhimu katika familia zetu ama katika jamii na katika hata nchi yetu. Watoto ni kitu muhimu sana. We can all see what is going on. We can all see what is going on in our schools. What is going on with them, kuchoma shule, kufanya mambo yote tunafanya. Lakini tunaongea mambo mengi sana, lakini shida ama suluhisho tunayo sisi kama wazazi. Ni kweli vile wanasema watoto wamechoka, ni kweli wamechoka kwa sababu hii mambo ya kusukuma terms zikuwe squeezed ndio ziweze zikatoshea watu wafanye mitihani wakati inafaa, pia inasumbua. Lakini sisi kama wazazi ni nini tumefanya? Tumekuwa busy. Ukiangalia right now na technology unaweza pata mtoto ako na simu, mama ako na simu, baba ako na simu, msichana wa kazi ako na simu. Haya, TV maybe siku hizi haina mwenyewe. Watu wote wako busy. Do we go to their rooms, especially the ones who have girls? Do we go there and see what they are doing? Do we get time to stay with these girls? Do we get time to talk with these girls? Do we get time to talk with these boys? Because hata shida si ya boys peke yake, ya girls peke yake, pia boys. We have seen cases whereby even boys are molested. We are too busy. What if tukitafuta hiyo pesa na tuipate turudi ya kwamba tupate ya kwamba watoto wameharibika, hizo pesa tutapeleka wapi? Ni muhimu kutafuta pesa na ni muhimu kutunza hawa watoto. It's good we get time for these kids. Sometimes tunaweka mambo yetu muhimu sana. Kama tumeolewa tunaweka kipaumbele wazee wapate time na sisi, tunaweka kipaumbele tukuwe na time tuende out. These people hata wao wanahitaji ku refresh their minds. That is why tunawapatia loophole ya kufanya mambo mengi sana kama sisi hatuna habari. Tukikuja kugundua mambo mengi sana yameharibika. Look at the children. Hao wanafanya mambo yote wafuate tu. Look at the structure of that family. Fuatilia ni nini nafanya huyu mtoto afanye. Mtoto hawezi badilika just like that. Hiyo kitu inaanza tu polepole, inamea, inamea, tena inakuwa kitu kubwa, anakuja kufanya kitu kubwa ambayo unastukia bila kujua wewe mahali ambapo shida imetoka. Let's go back to our children. Regardless of how busy we are, our children are very important. Money is good also. Let's look for money, but regardless of time, let's take.